Hali ya simanzi tu ambayo imetanda katika nchi jirani, nchi ya Tanzania, na kama jinsi tunavyojua maafa yameanza kumiminika pale Tanzania. Watu wanakufa na wengine wanaaga dunia kwa sababu ya maandamano. Hawamtaki Samia Suluhu, hawamhitaji Samia Suluhu kama kiongozi wao. Okay, niko na mwanasiasa maarufu hapa, tungelipenda tusikize baadhi ya maoni kutoka kwake. Niko na baadhi ya mwanasiasa kutoka hapa Kakamega, tungelipenda tusikize mengi kutoka kwake. Okay, ndugu mtazamaji, unapotazama pale kando, huyo ni mwanasiasa maarufu, tungelipenda tusikize mengi kutoka kwake. Okay, kuhusu siasa za Tanzania.
Naam.
Je, maoni yako ni yapi kuhusu siasa za Tanzania?
Kwanza mimi kwa majina najulikana kama Isa Idi Abubakar.
Isa Idi Abubakar
Naam. Na mimi nashangaa sana katika nchi jirani hii ya Tanzania.
ya Tanzania. Okay.
Kwa nini niseme hivyo?
Okay.
Kuna Waislamu wengi kule na mimi ni Muislamu.
Sauti kidogo.
Kuna Waislamu wengi kule na mimi ni Muislamu.
Okay. Wewe ni Muislamu.
Na juzi hapa tumekuwa na swala ya utata kutokana na mambo ya Middle East huko. Baadhi ya Wapalestina Waislamu walikuwa na hasirika, tunaona uchungu kabisa, na Mwenyezi Mungu ameleta nusura.
Okay.
Lakini sasa hapa Tanzania kinachofanyika huko, unapata baadhi ya Waislamu wanamuunga Samia mkono.
Okay.
Na katika Uislamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema vizuri ya kwamba umma iliyotegemea mwanamke ni umma iko juu ya laana.
Okay. Okay.
Kwa hivyo yeye kukuwa rais, mwanamke iko juu ya laana.
Umma inayomtegemea mwanamke ni umma inayomtegemea mwanamke.
Naam, hiyo ni hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia sisi.
Okay, ndugu mtazamaji, huyu ni ndugu Muislamu ako hapa Kenya, lakini inamuuma sana anapoona Waislamu wenzake wanaangamia kule Tanzania, na vile vile inamuuma sana anapoona Waislamu wenzake wanamwaga damu pale Tanzania. Okay, umesema umma inayomtegemea mwanamke,
Hiyo ni hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi, iko juu ya laana.
umma inayomtegemea mwanamke ni umma ambayo imelaaniwa.
Alitumia lugha ya kwamba umma inayomtegemea mwanamke iko juu ya laana.
Okay. Okay. Okay.
Naam.
Okay, ndugu mtazamaji, huyu ni ndugu Muislamu kutoka hapa Kenya, anakiri wazi na kinywa chake na anasema kwamba umma inayomtegemea mwanamke ni umma ambayo imelaaniwa. Umma inayomtegemea mwanamke ni umma ambayo imelaaniwa. Kwa ufupi, anamaanisha kwamba taifa linaloongozwa na mwanamke ni taifa ambalo limelaaniwa. Unapotazama pale kando, ndugu mtazamaji, okay, maoni yako ni yapi kuhusiana na Samia Suluhu pale Tanzania?
Maoni yangu ni kuhusiana na Samia kabisa, ama kama wale Waislamu wanaojua ama wanaoelewa hadithi hii, wakimpata wamuosie awache kuongoza umma, sababu watu watamtegemea wengi na watakuwa katika laana.
Okay. Okay. Watakuwa katika laana.
Wamkata.